Nenda kwenu. Shika, shika, shika begi lako.
Mume wangu.
Nimekwambia nenda kwenu. Sitaki nikuone hapa.
Mume wangu, naomba nisamehe, nina haki ya Mungu, sirudii tena.
Yaani chumba kizima kinanuka mikojo kama tundu la mbuzi bwana.
Itakuwa naonekana nini kwenye kamera? Shangazi, mimi hapa mjomba wako nimekuja.
Nimekuita hapa kukwambia kwamba mjomba amenitongoza. Mjomba huyu huyu.
Mjomba mavi amenibana.
Aya.
Ah, si huyu mjomba wake. Yaani matukio yamekuwa mengi sasa hivi. Yaani hivi ninavyokuambia kaingiza mwanamke ndani.
Mjomba.
Oh. Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima kwenye hii dunia. Aso lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh. Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi.
Mbona kama ndo hapa hapa? Au nimepotea? Hii yenyewe kabisa, hii nyumba. Na ile ipo hapa ndo hivi hivi. Sasa ile nyumba ya hapa ipo wapi? Au hapa amechukuliwa na mzungu? Inawezekana mjomba kashahamishwa hapa. Mimi najua mambo ya Dar es Salaam. Najua mimi mambo ya hela. Ah, samahani dada. Habari yako?
Salama.
Kwema. Mimi mwenzako nahisi kuchanganyikiwa.
Na nini?
Nimetoka kijijini huko nimekuja kwa mjomba wangu. Sasa nafika hapa naona mabadiliko sielewi. Hey, maeneo siyaelewi. Sijui ndo hapa.
Wewe mjomba wako anaitwa nani?
Anaitwa Cheni.
Cheni?
Sasa nimechanganyikiwa kwa kweli.
Sasa kwa Cheni si hapo.
Nyumba yake hii.
Kwani hujaja muda mrefu?
Sijaja muda mrefu dadangu.
Hapa ndo kwa Cheni hapo. Basi nyamaza. Nyumbani kwake hapo.
Kwa amejenga mwenyewe kwake kabisa.
Ndio.
Jamani. Sawa, asante dada.
Haya, baadaye.
Bwana. Jomba kajenga nyumba kama hii. Hadi kamera kaweka. Hiki ndio itakuwa cha kuwashia taa. Ngoja kwanza. Sasa mbona kinarudi? Wow.
Itakuwa naonekana nini kwenye kamera? Shangazi, mimi hapa mjomba wako nimekuja. Mimi hapa, si unaniona eh? Itakuwa kashaniona huko. Mara nyingi sana kamera hizi zinakuona hata kama ukiwa kule hizi. Tayari kweli kweli. Kweli maisha yanabadilika jamani. Yaani maisha yanabadilika kweli kweli.
Mjomba.
Shangazi.
Karibu mjomba.
Asante.
Mjomba.
Mimi nikajua tu lazima utaniona kwenye kamera hapa shangazi.
Kamera?
Hey, kamera si hapo hiyo shangazi.
Hapana, hiyo ni taa.
Taa?
Eh.
Kumbe hii ni taa.
Hiyo iligonga kwenye kengele unaona.
Kengele hiyo iko wapi?
Iko hapo.
Kwa kumbe kile nilichowasha pale ni kengele ile.
Mimi nakusikia ndani.
Jamani shangazi.
Karibu mjomba.
Asante, asante sana, nashukuru shangazi yangu.
Mjomba, leo nimebeba zawadi ndizi.
Bwana, si unajua tena mambo ya shamba shamba huko, nikasema sikuachi hivi hivi.
Sawa, karibu ndani mjomba.
Haya, asante. Aisee. Kumbe taa.
Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia. Aso lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh. Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi.
Mume wangu.
Oh wow. I say. Karibu sana mjomba.
Asante.
Karibu.
Asante sana mjomba.
Karibu bwana mjomba. Karibu bwana.
Habari za masiku. Mjomba, mjengo wote wa kwako?
Mjomba. Unajua kwa Dar es Salaam mambo haya ni kawaida mjomba. Na unaweza ukaenda ukarudi ukakuta mambo yamebadilika zaidi ya hayo kwa upajui hapa mjomba.
Umetuheshimisha mjomba. Unajua kipindi kile ulivyokuja kijijini kumuoa shangazi alikuwa mwembamba kama mpini wa jembe. Lakini sasa hivi limenenepa kweli kweli.
Sasa mjomba, Mimi sina kitu kimoja.
Ndio.
Mjomba umekuja na niseme neno moja mjomba. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana, sana, sana mjomba. Na hapo ulipofika ni nyumbani. Kwa hiyo fanya chochote muda wote bila kujali chochote. Wewe hapa ni kwako, si ndio mke wangu?
Ona nawanyosha kweli kweli.
Mjomba karibu. Kama alivyosema mume wangu kujisikia hapa nyumbani, tena karibu sana kwa ukwa zako.
Sawa mjomba, mimi nilijua kama hapa ni nyumbani. Na ndio maana nikatoka nikasema naenda nyumbani kwangu.
Sawa sawa, unajua mjomba ni mama.
Mjomba ni mama eh? Ndio, mjomba ni mama. Na ndio maana mimi nikasema naenda nyumbani kwangu, naenda kwa wanangu.
Na hapo ulipo na ulipotoka, hapa ndipo nyumbani kwako zaidi.
Mswahili nimejua kizungu.
Kwa hiyo fanya chochote.
Nawanyosha kweli kweli.
Kabisa. Sawa mjomba.
Sasa mimi naondoka na shangazi yako mara moja.
Ndio.
Kikao cha siri kidogo. Ni mradi tuandae chumba ambacho najua ukikaa mjomba. Sema hapo kwani nipo nyumbani.
Asante mjomba.
Sawa. Naomba tulia ndizi.
Kama uko nyumbani,
Eh bwana.
jisikie kama uko nyumbani.
Nyumba. Mimi ndo nitakuwepo hapa. Ngoja. Namalizia malizia kabisa vitu vya kijijini hapa. Sije kawa mtu ndo unaongea ni kutoka. Afu kuja kuonekana mjomba tena imekuwaje.
Oh. Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia. Aso lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh. Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi. Kichando kapewa lungu, ona nawanyosha kweli kweli. Mswahili nimejua kizungu, nawanyosha kweli kweli. Acha nijisikie kama niko nyumbani, na ninafanya kila nachokitamani. Wanasema mgeni aje mwenyeji apone, ilahi mgeni aje mwenyeji akome. Jisikie kama uko nyumbani, jisikie kama uko nyumbani.
Mjomba, TV mwashayo.
Nimewasha mimi. Si unajua shangazi, tunapokuwa kijijini huko tunaangalia angalia sana kwenye maua ya video, kwa hiyo hamna shida.
Aya.
Haya shangazi. Shangazi. Ah. Ah. Shangazi. Mimi nikajua tu labda ndo tayari kwa sababu nimezoea kijijini kule tukiamka asubuhi tunakula tu kiporo hata bila chai, tunaenda kulima shamba.
Mimi nilitayari na vitafunwa na kuchukua chai.
Basi nipe tu nitakunywa shangazi yangu. Mjomba samahani. Unajua tumezoea kijijini kule tunakunywaga tu, tunakulaga tu hata kama bila chai. Sawa. Hamna shida shangazi.
Kwani ulimpeleka vitafunwa vyote?
Ndio mume wangu.
Kwani mke wangu sifiri kwa kumi vile?
Ndio. Kama vitano wewe vitano mjomba.
Sawa. Kwa hiyo tuseme kwamba amevitia kwenye shati au amevitia mfukoni au amevimeza vyote amevibugia kwa muda mmoja.
Mume wangu, mimi hata sijui. Maana nimepeleka tafuna kwa sababu nimekuta na TV.
Wewe usiniambie. TV, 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 TV. Kwani yule anajua kuwasha TV yule?
Yeye ameniambia anaweza kwa sababu huko kwao alikokwenda kwenye maua ya mpira, alikuwa anawashasha TV kwa hiyo kashazoea.
Mke wangu leo nakwambia hiki chuma. Ila mke wangu achana na poteze, kuwa na amani. Na kama unavyojua mimi sipendagi kula sana asubuhi. Kwa andaa ugali, mboga mboga fulani. Unajua mume wako anazipenda zile. Sawa? Alafu pia usichelewe, unawahi kula.
Sawa mume wangu, sijui.
Ina mambo nafanya mambo yangu.
Whoa. Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia. Aso lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh. Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi.
Mjomba. Mjomba.
Kichando kapewa lungu, ona nawanyosha kweli kweli. Mswahili nimejua kizungu, nawanyosha kweli kweli.
Mjomba.
Acha nijisikie kama niko nyumbani,
Mavi amenibana. Mjomba, sishakuonyesha choo toka asubuhi.
na ninafanya kila nachokitamani.
Mjomba, choo kile kule bwana mjomba.
Wanasema mgeni aje mwenyeji apone, kila hii mgeni aje mwenyeji akome.
Sio huku kule sasa huku nakuja wapi? Kule sio humo.
Jisikie kama uko nyumbani, jisikie kama uko nyumbani.
Vipi?
Si mjomba wako anaenda kupiga kupita kote alipopita, eti mavi yamenibana, anakwenda chooni.
Kafanyaje tena?
Wakati choo toka mchana nimemuonesha anaenda chooni muda wote, anaenda kukojoa muda wote.
Sasa shida nini?
Mimi si nile miandazi alokula asubuhi. Kaishindilia mchana na kuta mchana hadi ya usiku. Yanamkuta. Baada hajasikia. Na vipi mjomba?
Mbona umeamka mjomba?
Unajua mjomba, hii ni saa 8 ya usiku. Na muda huu ulibidi uwe ndani umelala umepumzika mjomba.
Ni kweli mjomba, lakini unajua ndani joto sasa, alafu nimemiss, unajua video kule kwetu kijijini kule wiki mara moja. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Ila nisamehe mjomba.
Sasa punguza sauti.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kuna wenye busara na hekima, stara na heshima, kwenye hii dunia. Sio lazima mtoto hata mtu mzima anaweza kukuvunja heshima. Oh. Ona siku hizi uswahili umezidi, ndugu ndo anayekufanya ugaidi.